Hapa mambo sio shwari tena. Maji ya bahari yamevamia na kuharibu eneo kubwa la ardhi ambayo awali ilitumika kwa kilimo na malisho ya mifugo. Wakati hali ikiwa hivi huko Makangale, jirani kabisa na msitu wa hifadhi wa Ngezi Mawimbi na maeneo mengine mengi huko kisiwani Pemba, kwa wakazi wa Msuka, Wingwi na kisiwa Panza, matumaini yameanza kurejea baada ya serikali kupitia idara ya mazingira Zanzibar kufanikisha ujenzi wa vizuizi huko kisiwa Panza, Wingwi pamoja na ukuta mrefu kuzunguka eneo kubwa la bandari ya Msuka ambalo limeathiriwa vibaya na ongezeko la kina cha bahari. Said Malik ni mhandisi wa wakala wa majengo kisiwani Pemba.
Ukuta ule una urefu wa mita 500. Katika fezi hii material tuliotumia, tumetumia material mawe, kokoto, mchanga. Madhumuni ya kujenga ukuta ni kuhifadhi eneo la ardhi lililoathirika na matokeo ya tabia nchi. Pale tulipojenga ukuta ule ni wastani wa mita 300 ardhi ilikuwa. Kwa hiyo kwa sasa ardhi imepotea kutokana na yale kasi ya mawimbi ya bahari. Serikali kwa kuliona hili imeona iweze kufanya hatua za haraka kukabili changamoto hiyo.
Ongezeko hili limeathiri miti mikubwa kama vile mikorosho, mibuyu, minazi, makazi na nyumba za ibada. Pia kuumiza wakazi wengi wanaolima kwenye mabonde ambayo hupatikana kwenye mikondo ya bahari.
Kulikuwa kuna mikorosho huku chini, mimi nakumbuka nipo mdogo mikorosho, kulikuwa kuna kisima, kulikuwa kuna msikiti, lakini nimekuja hapana tena msikiti, hapana tena mkorosho hata mmoja, hakuna hata ile minazi imeondoka.
Hata hivyo, ujenzi wa ukuta na vizuizi vimerejesha upya matumaini ya wakulima wengi ambao walishakata tamaa kwa ardhi walizotegemea kuendesha kilimo cha mazao mbalimbali.
Ni kabla ya huu ukuta, moja kwa moja ile eneo lilichukuliwa na maji ya bahari, na mpaka leo ni bahari kabisa. Kwa vile kuja kwa huu ukuta, mimi naona ni faraja kubwa sana, na nitapata asilimia fulani ya ile ardhi yangu iliyobakia.
Licha ya udogo wa eneo hilo, Pemba ina idadi kubwa ya maeneo yaliyoathiriwa na ongezeko la kina cha bahari.
Tuna maeneo 123 ambayo yameathiriwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, yakiwemo maeneo ya kilimo, maeneo ya makazi, maeneo ya fukwe, ili kuweza kukabiliana na athari hizo. Mojawapo ni ujenzi wa kuta. Kwa mfano, kisiwa Panza tumejenga kuta mbili kwa upande wa mmomonyoko wa fukwe.